Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Daida Ines Damson, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko mbele yenu kushuhudia matendo makuu Mungu aliyotenda juu ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ilikuwa ni ile wiki iliyopita, mume wangu alikuja akaniambia, ye mume wangu asali hapa, lakini na masali hapa. Akaniambia naomba uniombee uko kazini, yani uko kazini kwake, yeye anafanya kazi huko mgodini Mirerani.
Kidogo hivi. Shusha.
Tangu alipopata nafasi ya meneja mkuu kwenye mgodi, alianza kupigwa vita sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hicho alipopata nafasi ni kile kipindi cha nyuma, mama alipokuwa na somo la kuhusu mafuta mabichi yanakupa kibali, yanakupa upendeleo. Haleluya. Yeye hakuwepo hapo, lakini kwa kupitia mimi akaipata hiyo nafasi. Haleluya. Sasa alipopata hiyo nafasi kwa mgodini ni nafasi kubwa sana. Haleluya.
Pata nafasi gani?
Meneja mkuu ndio Mirerani.
Ya meneja mkuu. Anafanya kazi wapi? Okay, hongera, hiyo ni point. Karibu.
Na tangu alipopata nafasi amekuwa akaanza kwanza kumpiga vita, maana watu wengi walikuwa wanataka hiyo nafasi. Haleluya. Sasa ile juzi wiki iliyopita akaniambia naomba niombee, maana kule kazini anasema wanampiga vita sana, watu wanasema hawamtaki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanampiga vita, ni kila mtu anasema hamtaki. Mimi hata sikuongea maneno mengi sana, nilitamka moyoni nikasema, ee Mungu wa ile madhabahu ya uponyaji, naomba msamehe alipokosea na umsaidie. Yaani nilitamka hivyo tu. Haleluya. Ilikuwa siku ya Jumapili ambapo Jumatatu aliniambia Jumatatu atakuwa na kikao, yaani kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anapambana naye anataka hiyo nafasi yake. Haleluya. Nilipotamka tu hivyo usiku, nikaona kwenye ulimwengu wa roho, nikamwona mwanaume mmoja mnene ameshika kisu ananikimbiza, ananikimbiza, kila akitaka kunichoma hawezi, kila akitaka kunichoma hawezi. Nikafika mahali nakimbia, nimechoka, sikujua mtu alitokea wapi akamchoma kisu akawa amedondoka chini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaamka tu nikamwambia huyo anayepambana na wewe ukoje? Akaniambia ni kama ni mnene, alafu ni mtu anaenda kwa waganga sana.
Mwisho wake Mungu amefanya nini?
Mungu amefanya ile Jumanne nikaja hapa, mama, nikaja Morning Glory, mama akaniambia kuna ushuhuda, naona kuna ushuhuda ulioshuhudia. Nimetoka tu hapo nje hapo ile Jumanne asubuhi, mume wangu ananipigia simu ananiambia wale wote walikuwa wanapambana naye hawamtaki, wote wamefukuzwa pale kazini. Sifa na utukufu ni kwa Mungu ametenda juu ya familia yangu. Haleluya. Mume wangu asali hapa, lakini neema madhabahu inamtetea. Sifa na utukufu ni kwa Yesu.
Haleluya. Biblia inasema nitakuwa maadui wa maadui zako, na wale walioachishwa kazi watakuja kumtumikia Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi kwa utendaji mkuu. Haleluya. Watoto wao wanajiandaa kwenye sifa, tutasifu kidogo tutakapomaliza shuhuda. Ninawaandaa hivi ili msije hapa mkasimama, muwe mnajiandaa. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Nawapenda.
Amen. Ni kama sikusikii vile. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu sema kama mimi, haleluya.
Haleluya.
Bado.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda. Nawapenda sana. Namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza leo nafikiri inaelekea mwisho wa inaelekea siku ya 20 na ngapi? Ya 28.
Ukanyaga mahali hapa.
Toka nimekanyaga mahali.
Mpigie Yesu makofi. Ni kwa neema, ni kwa neema.
Na namshukuru Mungu pia toka nimefika hapa, mama aliongoza sala ya toba nikaokoka.
Hongera, hiyo ni pointi ya kuokoka. Haleluya.
Kwa hiyo nikisema nimeokoka, nimeokoka kweli kweli.
Ongeza makofi kuokoka kweli kweli. Amina.
Unaweza ukajiuliza kwamba huyu naye ameokoka? Ndio, nimeokoka. Na miongoni mwetu tunachoomba tu cha kuzingatia sana Yeyote yule anayejua alishawahi kumwombea mtu yoyote yule ambaye hajafika hapa, aendelee tu kumwombea. Wakati ukifika atakuja mwenyewe. Nakumbuka mtumishi Yusufu nilikutana naye kama miezi 4 iliyopita, akawa amenishuhudia habari hizi za mahali hapa, lakini nikawa sijachukulia uzito wa hilo jambo. Lakini tukawa tumeenda, tumeenda, tumeenda. Siku moja mimi mwenyewe tu automatic asubuhi nikampigia, nikamwambia samahani, hivi kanisani kwenu mnaingia saa ngapi? Akaniambia siku fulani. Aliponiambia akaniambia pia nitafurahi kama atakuona. Hiyo baada ya nafikiri kama saa moja mbele nikawa nimepata neema ya kufika hapa. Lakini pia nilipofika, nachoweza tu kumshukuru Mungu ni kwamba toka nimekanyaga sijawahi kutoka. Amen. Namshukuru Mungu pia sana, amenisaidia kwenye mambo mengi. Nimefika hapa vitu vyangu vingi vilikuwa vimestart, lakini since day one nimekanyaga hapa, Mungu amenisaidia. Mama, Mungu wako amekujibu. Umenisaidia sana, umenisaidia.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Pia kitu kingine ambacho kilikuwa kikinitesa kwenye maisha yangu sana, samahani kama nitakosea mama, mimi nilikuwa nakunywa sana pombe.
Safi kabisa, huo ndio ushuhuda wa kweli.
Kuna daktari hapa mtu alishakunywa pombe?
Huo ndio wokovu wa kweli.
Au ni Jose tu mwenyewe ndio alikuwa anakunywa? Halo? Miongoni mwetu kuna ambaye alishawahi kunywa? Amen. Yaani huu muda mnaoniona mimi nakuja kanisani, mara nyingi tunakutana pia na mtumishi Riziki hapa. Huu muda naokuja kanisani nafikiri nilikuwa nakaa kwenye pombe mara mbili ya muda naokuja hapa. Lakini Mungu amenisaidia. Amenisaidia sana. Toka tarehe 23 nafikiri siku ya semina nimekuja mara ya kwanza hapa. Hiyo siku yenyewe nampigia Yusufu nakuja nilikuwa nimekunywa. Lakini nashukuru Mungu nilifika,
Sawa kabisa, huo ndio wokovu.
ile neema ya hapo ikanifunika, nikawa namuomba Mungu sana. Toka siku sijawahi kunywa.
Haleluya.
Na pia ile hali ambayo ilikuwa inaniataki labda nasikia hiyo hali ya kunywa sasa hivi hamna.
Haleluya. Mungu ameondoa hiyo kiu imeondoka.
Na pia kuna siku nilikuja pia mama akaniombea hapa, nafikiri kwa ni siku ya Ijumaa, akawa amenidisconnect na wale marafiki ambao sio wazuri. Kuanzia siku hiyo wale ambao nilikuwa najua ni watu wema, wengine kumbe walikuwa wabaya wangu asilimia kubwa. Kwa Mungu amenisaidia pia. Kuna vitu pia fulani nilikuwa navaa kwenye mkono wangu, kama nilikuwa mshawahi kuniona nikiwa navaa vitu fulani. Siku moja nafikiri baada ya kuwa nimekuja kuja hapa sana sana na yale maombi mama kana ananiombea mara kwa mara pia. Nafikiri siku moja morning glory asubuhi mama kana anafundisha, nafikiri kwa ni juu ya asili kama sikosei.
Somo la mikono na uchumi unaokamatwa kupitia mikono.
Somo la mikono, yes. Yes. Kwa hiyo wakati anafundisha nikawa nasikia kama vile kuna kitu kinanishambulia kwenye mkono. Kile kitu nilichokuwa nakivaa nasikia kama vile kinachemka. Nikawa nasema, alafu mama akiwa anahubiri alikuwa aniangalia usoni. Nikasema mama anasema nini? Nikasema anyway. Kwa hiyo tulipotoka ile asubuhi tukawa tumepata neema ya kulima lima kidogo pale. Lakini wakati tunaendelea kulima nasikia kuna kitu kinanishukia kwenye moyo wangu kwamba Joseph hivi tuliovaa sidhani kama ni sahihi. Kwanza pale pale nikaa nimevua. Nilipovua nikamkabidhi mtumishi Riziki pale, akawa amempa mama pale, mamangu akawa ameniombea.
Leta. Ushuhuda ni mzuri, changamka.
Aliponiombea kweli nikahisi kuna kitu cha tofauti kidogo. Sasa miongoni mwa wale marafiki zangu ambao nilikuwa nao, nafikiri pita kama siku mbili mbele tukakutana. Vipi dokta? Nikamwambia safi. Mbona sasa vile vitu vyako sasa hivi huvai? Nikamwambia nimeamua niache, tunaona kama vile umri umeenda sasa, ya mambo mengine ya vijana acha niwaachie vijana.
Sawa kabisa.
Miongoni mwa yule mtu aliyekuwa ananiuliza ndo aliniletea kidole kimoja nikawa navaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua ni mtu mwema kwangu, kumbe kuna vitu alikuwa amenifunga. Kwa kupitia vile vitu pia kuna vitu vingi vyangu vilikuwa vinaenda kwake. Lakini namshukuru Mungu sana sana, amenisaidia. Nikisema nishuhudie vitu alivyonisaidia ni vitu vingi, japo kwamba najua vita vipo, tunapambana hivyo hivyo, lakini neema ya Mungu inatusaidia. Sana Mungu akubariki.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Yes.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa ushuhuda wa zamani Walikuwa wanasema yote, mimi nilikuwa nazini, mimi nilikuwa naiba, mimi nilikuwa hivyo hivi na kunywa. Sasa hivi kuna wokovu hivi? Mtu anaongozwa tu sala ya toba imeisha. Hasemi mimi nilikuwa nalala baa, hasemi mimi nilikuwa kahaba, hasemi mimi nilikuwa mwizi. Lakini ushuhuda wa kweli ni huu niliosikia anasema kwamba nilikuwa na kunywa, na siku nimekuja hapa nilikuja nimepiga.